Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashraf anbiyahi wa imamu wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a bil ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Ama baada, watazamaji wafuatiliaji wa Nadua Online TV, alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Allah ambaye ametuwezesha kuonana mimi na wewe. Leo tutakwenda kufundishana faida zinazopatikana katika surati Waqia. Surati Waqia inazungumzwa, imefundishwa, ni miongoni mwa sura ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezitolea ufafanuzi mkubwa, amezifundisha katika aina mbalimbali ya faida zake. Kwa hiyo mimi kama Mwalimu Libuka, kazi yangu ni kutengeneza masomo ambayo yanaendana na shida za wanadamu, zinaendana na maumbile ya kwetu. Hivyo lazima niangalie somo gani ambayo nakuja nani. Sina uwezo mimi wa kumfundisha mtu labda sijui viumbe vinapatikana labda mbinguni, hata kama ukavifahamu sasa hivi havina faida kwa upande wako wewe. Kwa hiyo lengo la zaidi ni kufundisha kitu ambavyo lazima kutoka sasa hivi ukikifahamu ukakifanyia kazi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kwa kwenda kujitatulia maradhi basi upone insha Allah. Kama kwa kwenda kuomba riziki kwa Mwenyezi Mungu basi atie wepesi kwa kila ambacho unachokifanya, ili mimi na wewe tuweze kupata rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa nini Mtume amesema man ta'allama fa'amila hatama Allahu ajrahu wa ya'lamu ma lam ya'lam. Ukisoma jambo ukalifanyia kazi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hatakulipa kwa kile ambacho unachokifanya, lakini atakufundisha mengine zaidi wewe ukuwa una elimu nayo. Naam, leo tunakwenda kuanza faida ambazo zinazopatikana katika Suratul Waqia. Suratul Waqia ni sura ambayo ya utajiri. Historia inaonyesha kuna baadhi ya watu walikuwepo katika mji wa Maka, pindi anapotaka kufa walimfuata baba yao akamwambia, unaondoka unatuacha, lam yatruku shay'a, hautuachi chochote wewe, vipi? Akamwambia, alaikum bi suratil Waqia, jilazimisheni nyinyi kusoma surati Waqia. Na katika maelezo ambao tunaambiwa faqarahu wa alamu auladakum, jifundisheni nyinyi wazazi na wafundisheni watoto zenu. Au na riwaya nyingine inasema faqra'u, someni nyinyi wazazi, ama kwa nyinyi ambao mnaojua, waalamu na wafundisheni azwajakum, na wafundisheni wake zenu. Lakini hiyo hata kama wewe ni mwanamke leo Allah amekubariki elimu, unaweza kuisoma surati Waqia, mfundishe na mume wako. Ama wewe mwanaume waweza kusoma surati Waqia, mfundishe na mke wako. Ama wewe mtoto unaweza kusoma surati Waqia, mfundishe na mzazi wako. Kwa nini? Elimu Mwenyezi Mungu ameijalia kwa kila yule ambao anaifahamu, basi aweze kumfundisha mwenzake. Ndiyo lengo ya elimu. Sawa sawa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qaraha suratul Waqia lam kula laili lam tasibu faqat abada. Haku mtu mwenye kuwa na tabia ya kusoma surati Waqia, Mtume ametuambia hawezi kuwa na maisha magumu. Kila siku ukajilazimisha wewe usilale bila kusoma surati Waqia, Allah atakubariki kile kiuwezekano cha kuendesha maisha yako. Sio lazima Mwenyezi Mungu hajajalia eti kila mja hawe na mamali kama unavyowaona au ambao unawaona katika ahlud dunia, katika matajiri ambao unawafahamu wewe katika hii dunia yetu. Hata mitume Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafadhilisha wengine wana vyeo zaidi, wanaitwa ulul azm, wengine amewafadhilisha wana mitihani mikubwa kama kina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabii Nuhu alayhi salam, Nabii Musa. Ni mitume ambao imepitia changamoto nyingi, lakini wapo mitume ambao wamepitia kheri nyingi zaidi katika Qur'ani utakuja kuwafundisha. Lakini wapo mitume wamepitia majanga, kina Nabii Ayubu, katika Nabii Yusufu walipitiwa mambo mengi, lakini wapo mitume ambao wamepitia raha, ukisoma Nabii Suleiman na manabii wengine tofauti tofauti walikuwa matajiri duniani. Kwa hiyo anachotakiwa wewe au unachotakiwa kukifahamu, sio lazima uwe na magari, manyumba na hivi, ingawa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amesema tuseme rabbana hatina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Uombe katika Mwenyezi Mungu katika hii dunia hakupe kheri. Kheri zinazungumzwa hapa, uwe na manyumba, uwe na magari, uwe na watoto, vile vitu ambavyo nafsi ya mwanadamu vikivipata vitastareheka katika maisha ya dunia. Lakini zaidi uombe akhira yako. Kwa sababu gani? Uombe rabbana atina fil akhirati Hasana katika huko unakokwenda iwe la kheri, kwa sababu huko ndo kuna makazi mazuri zaidi, kuna makazi marefu zaidi, hata ufanyavyo wewe ujue. Ndio maana anasema ishi mashiita fa inaka mayitu, na Mtume alishaambiwa innaka mayitu wa innahum mayitun. Kwa hiyo lazima ujue wewe lazima utakufa. Omba dunia yako iende vizuri. Na katika Mtume amezungumza katika hadithi zake kwamba alizungumza ya kwamba yani tena katika hii dunia kaanaka taisha abada wa amala bila akhiratika kaanaka tamutu ghada. Fanya katika akhira yako au katika hii dunia, jenga manyumba, nunua magari, pendeza, furahi, kaa katika kheri, jikusanyike katika mikusanyiko ya Mwenyezi Mungu anayependa, lakini fanya kama utaishi milele. Dili na akhira yako kaanaka tamutu ghada, kana kwamba utakufa tu kesho. Kwa hiyo lazima ujikusanyie mapato ambayo utakwenda kumjibu Mwenyezi Mungu samani wa ule muda ambao ulioishi. Kwa hiyo Mtume ametufundisha kwanza kabisa tusome surati Waqiah kila baada ya usiku. Ikifika usiku hatutaweza kusibiwa na mitihani. Kala Saadi al-Muftahu huwa hadithu sahihi wa fil hadith akhar man dawama ala qira'ati surati al-Waqiah lam yaftara abada wa akhar fawadi anil Fatima radhiyallahu anha an nabii sallallahu alaihi wasallam qalu al-hadithi wa idha waqa'at ar-rahmat yaduhu fil muruk samawati wal ardi saqina wa fawadi kadhalika fi jami' al-sakhiri, kwamba Mtume amezungumza ya kwamba katika hadithi tofauti tofauti ukisoma sura Waqiah usiku utosibiwa na mitihani ya ufakiri ama umaskini huo ambao tunahangaika nao sisi, tuna uhitaji wenyewe. Unakuta mtu anasema mimi sijui na kula nini, mimi sijui nafanya vipi. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amemsifia Mtume, hazungumzi isipokuwa jambo hilo ni la kweli. Kwa nini? Yeye inatoka ufunuo kutoka kwa Allah kusoma surati Najmi. Kwa hiyo sisi tujitahidi sana kusoma surati Waqiah kila usiku. Na hadithi hii imeambiwa, wametafsiri wanawachuoni, inasema hii hadithi ni sahihi kabisa pasina shaka yeyote. Ndugu yangu, katika maelezo mengine anasema Ibn Mas'ud radhiallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu man qara'a surata Waqi'a kula layla lam yatusibu faqiya wa surata Waqi'a huwa suratu al-Qana faqaraha wa alamu auladakum. Katika huyo Ibn Mas'ud yeye alimsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema someni, ayakulu man qara, atakayesoma surata Waqi'a kula laili kila usiku, basi mtu huyo hatosubiwa na maradhi ya ufukara. Lakini vile vile surati Waqiah ni sura ya utajiri, faqaraha, basi isomeni. Ametuhusia Mtume tuisome sawa sawa. Wa alamu auladakum, na wafundisheni watoto wenu. Fa inna qultu idha arada mata'u dunya ya amal al-akhirah la tasihu faqultu man dawama an razaqallahu ta'ala qana'a au qanaa au yakunu lahum iddatu ala ibadullahu ta'ala waqa'a an dahu bi'alimu wa hadhihi jaria idha arada al-khaira dawatu dunya wa auladakum insha Allahu ta'ala. Nini ambacho hapo kinachokusudiwa kwamba imezungumzwa mwenye kuhitaji kujikusanyia mambo mazuri sana katika idha arada matahu dunya ya bi'amal akhir, lakini vile vile ukihitaji kujikusanyia mambo mengi sana katika mambo ya dunia ama mambo mengi katika hii dunia yetu, labda utajiri, fedha, mali, heshima, cheo, riziki, kupendwa, kusikilizwa na mambo mengine yote ya kheri, basi jilazimishe kusoma surati Waqiah. Lakini ukidumu nao vile vile utajitengenezea bila amala akhira, kwa kujitengenezea mambo ya akhira. Kwa nini? Utajitengenezea mfumo wewe wa kuishi katika sabila ya kumpokeza Mwenyezi Mungu, kwa sababu utaona zile miujiza mbalimbali Allah anayekupa. Lakini ziko riwaya nyingi zinazozungumzwa ukisoma surati Waqiah kila asubuhi vile vile, na ukasoma Alam Nashraha, ukasoma surati Waqiah hiyo walau moja, lakini ukasoma Alam Nashraha 100 ama Alam Nashraha 11, Mwenyezi Mungu atakubariki riziki nyingi, atakufanyia wepesi katika wateja kama unafanya biashara, na atakufanyia mambo mengine. Lakini Vile vile kwa wale ambao wanahitaji kuhifadhi mimba kwa wajawazito, wameshauriwa wasome maji mara ya witili witili labda tatu, moja ama tano ama saba kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kisha hanywe huyo mjamzito, Allah atakihifadhi kilichokuwa tumboni kwake na atajifungua katika hali ya haraka, lakini kwa usalama ule wa urahisi, kwa sababu uchungu ule utapatikana, lakini kuna ule uchungu ambao wa uzito wake. Yaani hata kama kuna uzito, lakini ndani yake kuna uzito wake. Unakuta mtu anakuwa na uchungu siku mbili siku tatu mpaka inatokea operation inaenda pale, lakini muda mwingine unakuta mtu anapitia mtihani, uchungu unaingia, unakuja unakata na masuala mengine yanayofanana na hayo. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu atakubariki, utakuwa na uwezo ukasoma sura Waqiah, tayari utakwenda kuishi katika mazingira mazuri katika fahamu. Anasema iza waqa'at man qara'a suratul Waqi'a 40 yawma kula yawma yaqra 40 marra wa lam yakunu ayyama mutawaliyati lam yafqara an qira'atiha fa inna Allahu yarzuqu rizqa wasaha min khairu ta'asabu wa وينبغي لك أن وصل هذا الفضيلة أن تعلموا والمستقيمة إن شاء الله تعالى إلى آخر. Kwamba imezungumzwa ni nini? Ukiwa na tabia ya kusoma Suratul Waqiah kwa siku 40, sawa sawa, usome Suratul Waqiah 40 kila siku, uisome mara 40 fi ayamil mutawariyati, lakini siku zako ziwe zenye kufuatana. Sawa. Mwana wa chuoni anasema kwamba utatajirika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ama Allah hatakuriziki fa inna Allahu ta'ala yarzaquhu, hatakuruzuku rasqa wasia, riski nyepesi tena iliyekuwa nzuri, min ghairu tahsabu, katika mfumo ambao wewe hukuweza kufikiria ama kutegemea. Kwa hiyo wanawachuoni wengi tunawaona, mashehe wengi tunawatazama duniani, unakuta maisha yao ni kama maraisi, hawapitii changamoto nyingi za maisha, kutumia nguvu sana zaidi. Allah mwenyewe anajua jinsi gani anaweza kufanya mambo yao wakaenda. Kwa nini? Wanadiriki kufuata maneno ya Mtume, kusikiliza wanawachuoni wamesemaje, lakini kujitoa uvivu, kwa sababu haya mambo ya kusoma dua, kwanza hutakiwi kuwa mvivu, hutakiwi kuwa na mabarabara yale mengine ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza nayo. Mimi Mwalimu Libuka na hii ni NADUA Online TV. Sote wake tutaendelea kujifundisha na kujifundisha katika masuala mengine. Ni sura nzuri sana na yenye faida nyingi zaidi, lakini haya mengi zaidi tutaweza kuyapata katika kitabu changu naitwa Jeshi la Jabari, ambayo kitabu hichi nimefundisha khawasi za kutumia Qur'ani mbalimbali. Kwa hiyo ni wasii sana kwa wale ambao hawajapata vitabu vyangu, jitahidi kuvinunua hivi vitabu. Sasa hivi kuna ofa maalum ambao unaweza ukatafuta 150,000 ukaiagiza ama ukaja nao pale Mbagala za Kiemu ukaweza kupata vitabu vinane: Jeshi la Jabari, Ngome ya Tiba, Jiko la Uganga, Safina, Miujiza Majina Baratia, Maajabu ya Mitishamba, Miujiza ya Surati Inanzalnau, kitabu cha Safina Nzito katika Tiba, Talasimu za Moto na mambo mengine ambayo utakwenda kuyaona pale. Niwakaribisha sana kwa ambao mara yako ya kwanza leo kuonana na NADUA Online TV. Mimi ni Mwalimu Libuka, ni mwalimu wako katika imani insha Allah. Kwa wale ambao tumejaaliwa kunisikiliza, basi waambie taarifa hii na wenzao. Usikose kujiunga katika group langu la WhatsApp, utatuma neno niunge tu kwa kwenda namba zangu za simu 0655955594. Lakini kwa wale wahitaji ushauri, una maoni mbalimbali, unaweza kwa comment hapo chini ama ukanifuata katika WhatsApp, insha Allah utakwenda kujaliwa. Usikose katika vitabu vyangu hivi Mbagala za Kiemu. Watu wengi wanachanganya Mbagala za Kiemu, vinapatikana hivi vitabu, lakini kwa kuhitaji mawasiliano na mimi kama namba zangu za simu nilizokuelekezeni. Insha Allah sote wakia tutakwenda kuja kuelezana zaidi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Afa minkum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.